Dunia. Mtunzi na msomaji ni mimi Makomboyasimba Ally Hashim Nyika. Unaweza kuwasiliana nami kwa simu nambari 0783286252 au kwa barua pepe nyikamakomboyasimba@gmail.com. Wahenga walisema dunia tambara bovu, ndio maana hadi leo haliwezi kumsitiri asiyenacho na aliyenacho hapa duniani. Jua uchomozapo nipe mwanga na joto hafifu kulingana na hali yangu ya maisha, ili niweze kupambana na madhila ya dunia kwa nguvu zangu zote hapa duniani. Maana kwa sasa moja haikai, mbili haikai kwenye kusaka riziki yangu ya halali hapa duniani. Waswahili wana usemi wao, ukiona jua kali sana, tambua fika watu wanatenda dhambi sana. Ho dunia, dunia hili jua kwa mwendo wa peku linanitesa. Wakati mwingine hata nikivaa malapa bado lanichoma. O dunia, nakuita kwa heshima kubwa rafiki yangu ardhi wa sasa na baada ya kifo, ili unifundishe kuvaa viatu vya ustaarabu niweze kutembea kwenye udongo wa heri na shari ya dunia. Taabu na mateso vimenizonga, nimekuwa mdogo mithili ya mdudu chungu. Kichwa kinaniuma, sio kwa sababu ya homa, la hasha, ni kwa sababu ya madhila ya dunia yanayonifika kila uchwao hapa duniani. Mvua nyesha uniogeshe jasho na machozi ya tamati ya tafuta yangu. Hata kama sio leo, basi panga siku uje na taulo ya uvumilivu hapa duniani, ili unipunguze yangu machungu. Oh dunia, dunia nipe kiburi cha kutokukata tamaa hapa duniani, kwa maana jua lichomozapo lanichosha kwa mwanga wake wa pambazuko la alfajiri. Kila nikifikiria tafuta ya jana, ninakata tamaa kwa anza ya tafuta siku mpya, kwani kila nikitazama ni afadhali ya jana. Siku zote hali ya asubuhi huwa ni tete mara baada ya jogoo kutoa idhini ya kutoka kibandani kwangu. Hata kutoa salamu ninashindwa, kwa sababu nitapoteza nguvu ya kuanza kusaka amana yangu ya siku mpya hapa duniani. Nina vyeti, lakini ajira kwangu ni kitendawili cha tega ni kutege. Wakati mwingine ninajilaumu kwa nini nilikuwa nikisema elimu ni bora kuliko pesa. Tazama sasa, pesa imekuwa bora kuliko elimu. Ee Mungu Baba, nisamehe kwa kauli hii kuntu yenye utata wa uelewa kwenye kisomo cha maarifa hapa duniani. Nimekuwa mtu wa kucheza na masaa, mithili ya refa na kipenga mkononi, ili nimalize mchezo ajulikane mshindi ni nani hapa duniani. Adha ya mchana ni shibe mwanamalevya, njaa mwanamalegeza. Wakati mwingine dhiki unifika nikiwa sina hata mia mbovu ya kupeleka mkono wangu kinywani. Badala yake ninashindia maji na kujipa moyo kwamba kesho nitapata kama sio leo. Kwa maana nikitazama kushoto na kulia, ninawaona wenzangu niliovaa nao joho la pongezi siku ile ya kukamilisha safari yetu ya peni na karatasi kwa ngazi ya juu hapa duniani. Wanatapatapa mithili ya mvuvi na mawimbi baharini. Lakini upepo wa hekima unavuma masikioni kwangu na kunidokeza kwamba kwenye safari ya peni na karatasi wapo wa kabla yetu, wameshika bahasha za kaki, wanaranda duniani mithili ya vumbi la kiangazi. Oh dunia, dunia simama unidokeze ni wapi ilipo amana yangu ya kila siku hapa duniani. Neno nitapata kesho, hili neno alianzisha nani hapa duniani? Na hiyo kesho ni lini hapa duniani? Wasiwasi wa akili unijia linapoingia giza, ili kuufikia usiku wa mahesabu ya kutwa nzima, usiku wenye mambo yasiyoonekana ya shari na heri kwangu, mimi mwana mpambanaji wa vita hii ya maendeleo duniani.
Ndugu zangu, ngoja niwaambieni jambo. Ukiwa na ukata hata usingizi uja wa mang'amng'amu, kiasi kwamba mbu anaelia sebuleni ni halali ya mwenye dhiki kumsikia chumbani. Hama hakika shida zinaweza kukufanya upige namba zote za kwenye simu ili wajulie hali watu wote ulionakili namba zao kwenye simu yako, huku ukiwalaumu wamekutenga. Hama kweli baada ya dhiki ni faraja. Ama kweli ni simanzi. Ulaya kijana wa rika langu anasimamia makampuni binafsi, ila Afrika kijana wa rika langu anasimamia makundi ya mtandaoni. Oh dunia, dunia nionyeshe kazi ya kufanya ili nisidharaurike kwa shida na mateso ya hapa duniani. Tazama, siku hizi walimwengu wameibuka na misemo kuntu, huna hela unaoga unaenda wapi? Kauli hii ni ya kienga sana, inanifanya nishindwe hata kuoga na kusaka maana ya maisha yangu. Wakati mwingine naombwa fedha na mtu, nikimwambia sina, kwa fikra zake hujenga taswira nimemnyima. Ho dunia, dunia mwelekeze mlimwengu, mambo sio mambo kwa sasa. Dunia kwa sasa ni mwendo wa lukumba lukumba. Umri wangu unajongea, hata kiwanja sina, mke sina, nyumba sina, kazi sina, pesa sina, na mbaya zaidi, nyumbani ninaonekana mzigo. Ndugu zangu wananitazama kwa huzuni, mkombozi ninayehitaji kukombolewa hapa duniani. Oh dunia! Baridi kwenye mwili wangu ndio kipozeo cha shida na mateso yote duniani, lakini joto huongeza shida na mateso nilionayo hapa duniani. Ho walimwengu, walimwengu nisaidieni, huenda nitakuwa msaada kwenu na vizazi vyenu hapo baadaye hapa duniani. Jifunze kuiona dhahabu hata kama ipo matopeni. Mtunzi na msomaji ni mimi Makomboyasimba Ally Hashim Nyika.